Imetokea tu, wamejua, wamekwenda kupambana, wamekwenda na wametua siojua. Lakini mwamuzi akatia mfukoni, macho yake kafumba, kasema kama akijatokea kitu weka pale, piga huku. Ina maana hivyo, lakini ilikuwa ka draw kule. Kwa hiyo wala asijitambe sana, safari yake iko ndefu sana.
Ilikuuma lakini. Ilikuuma. Uliumia.
Sasa kama nimekosa goli naambiwa offside. Wao mbona jana wamekuja kushangilia? Tutaonana wakati mwingine na Ongogwe. Mechi bado zipo kaka, mechi bado zipo, na sisi tunawatafuta na hawatuwezagi, na sisi tunawatafuta, hawatuwezagi kwenye kimataifa huko.
Wanawatafuta. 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 Sio wamewapiga mara nyingi Mzaramo.
Si walikuwa na machawa wao? Wewe huoni mchezaji anatoka Simba anaenda kule kula pensheni yake anashangilia? Wewe hujui kama huko alikuwa anakula nyama ya haramu?
Mmemsema sana Dube. Mmemsema sana Dube, chuma kimerudi.
Dube Sweka Mijasho ni mchezaji wao, wanaosemaga kavuja sana jasho wao, sio sisi.
Wewe ukwemo. Wewe ukwemo.
Si wanasemaga mikimbio kavuja sana jasho, lakini hakupata kitu wao.
Kafunga.
Ndo maana Zakazaka anamwita Sweka Mijasho. Au ujuaji wewe? Wao wenyewe au muonaji wanamtukana, mara wakamhamasisha wakamchangia hela kwenye mechi hiyo hiyo kakosa magoli ya wazi. Ikatokea tu nafasi ngumu, Mungu sio Asumani ndo kapata.
Wapongeze basi. Wapongeze. Kwa sababu ndio timu pekee.
Nitawapongeza baada ya kwenda robo finali.
Sio ameshinda.
Mimi sasa hivi ninachosema, sasa mimi angenipongeza mara ngapi?
Si round hii ya kwanza. Hivi unajua ni wao wapiga.
Kama raundi ya kwanza unipongeze, hiyo pongezi singekuwa kubwa sana?
Ndio tunafuta.
Kwa sababu mimi nashindaga tu, nashindaga tu.
Wenzenu peke yao wameshinda.
Mimi nimekuja mpaka kuongoza kundi na Al Ahly yupo. Alinipongeza. Sasa hiyo pongezi si nitakuwa nitachoka. Kwa hiyo ina maana hii hatutakiwi kunena tukamala. Tunaendelea, tuna mechi zingine nyingine tunacheza. Wale wale tuliocheza tunarudiana nao kwa sababu wale watawafuata kwao juu. Ili niwapongeze wawe mwamba wakampige na kwao, kampiga nje ndani. Hapo nitawapongeza. Wewe utakuja utaniambia ulisema ukawapongeze, nitawapongeza.
Umeona moto.
Wamejitahidi ukipiga kule huku, lakini huku umecheza naye teremka tukaze.
Au nanyi mwamie Zanzibar.
Ngwana ngwanda. Huku ashua zinauma. Alafu ukasema nimpongeze haiwezekani.
Peke yao.
Sawa kushinda. Hata akicheza Mtibwa anaweza akashinda ikitokea.
Peke yao.
Inaweza ikitokea akashinda. Kwa hiyo ina maana tupo kwenye mashindano tunaendelea. Hii kama ligi. Sawa sawa, tunakwenda mbele. Kashinda goli moja bila, anaenda naye kwa yule.
Au mwamie Zanzibar.
Na mimi sasa akitoka hapa nikienda kumfunga yule kwake atanipongeza? Si hatuamini, si kwetu kwa Mkapa bwana.
Amda kama simbaki wenzenu siku hiyo uwanja mgumu.
Au waache waende, sisi hapa hapa. Au hauna ugumu kwetu sisi. Imetokea tu. Kwa hiyo naamini kwamba haitatokea tena haya.
Na ikitokea tena. Na ikitokea tena.
Haitatokea. Tunajipanga vizuri, hatutatokea. Ndio maana nimekwambia tunajipanga vizuri.
Saizi basi. Nje na ndani.
Tushakaa chini, tushaona nini kinachofanyika. Ndio maana nikasema kila mtu acheze pati yake ili kuhakikisha kuirudisha kwa Mkapa atoki mtu, na isiwe maneno maneno. Kila mtu acheze, sisi mashabiki tucheze pati yetu, lakini viongozi wacheze pati yao na wachezaji wacheze pati yao, na kocha awe makini kwa umbadilisho kwa ajili ya nini?
Na kocha ambadilishe. Au mbadilishe.
Kakosea wapi?
Mlete mwingine sasa.
Pale alipokosea anatakiwa aambiwe. Simba haijazoea hivi kucheza bila striker. Unachokiogopa nini? Ondoa hofu, acha woga, weka jitu pale mbele, waache hawa mawinga wapeperuke. So unachezesha mawinga katikati. Kibu Dennis tukimwekaga namba 9 timu inakuwa na tabu. Na Kibu unaweza kumtukana ukasema hajui kitu. Mchezeshe winga atakavyokuwa anawafungasha watu tela. Alafu nadhani mwamba atakuwa kashama anarudi. Na yule ndo king wa mashindano haya ya kimataifa. Yaani ukihesabu zile mechi tulizocheza karibuni 6, zaidi ya mechi 4 anaweka, na mechi nyingine anaweka zaidi ya goli 2. Mwembe Yanga tulikaa pale tulimuona Kibu anarudi kila dakika. Juzi kati hapa tulimuona Kibu anarudi. Tulienda Gaborone, kaingia dakika za mwisho anarudi vizuri. Kwa hiyo yule ndo mwamba wa kimataifa anarudi.
Kwa bado una imani na timu yako.
Tunahesabu tumeteleza, tumedondoka, tunajifuta vumbi, tunaenda kurudisha heshima yetu kama Simba.
Na muame kwa Mkapa.
Tuame kwa ajili ya nini? Kwa Mkapa yetu tutaendelea kuwa kwa Mkapa, hatutaama kwa Mkapa. We Mavala, tukutane mechi ijayo. Tunaenda kwanza ugenini kuhakikisha kule tunampokonya yule Hamna mtu asiyojua pagumu.
Mnashinda. Geni pagumu Mzaramo.
Tunaenda kumpokoa. Kinachotakiwa sasa hivi kupata matokeo ugenini na turudishe heshima yetu. Sawa sawa, tukishapata matokeo ugenini tunaokota pointi 3. Tukisharudi nyumbani tukichukua na 3 za nyumbani, kundi linakuwa sasa na twasira kidogo. Simba anaelekea wapi? Au tutampata yule ambaye anaonekana mbabe kwa timu zote. Tunaenda kule kule.
Au kwenye usajili muongeze pale ngo kwenye baba kocha aone washambuliaji.
Ni Simba kwenye kimataifa usimkatie, usijaribu na usidiriki kumkatia tamaa, utazalilika.
Sasa kuna jasusi yuko pale anavojisha.
Wala haina shida, muache aendelee kuwepo, lakini wao wenyewe wana taabu, muda sio mrefu watavunja ungo.
Bado hamjamjua. Sio muda.
Tukae tuangalie tu kwa macho mazuri, muda sio mrefu watavunja ungo. Umeona eh? Lakini kwa nini kocha hatukuanza na striker?
Hilo ni
Sasa hii ndio wa viongozi wanatakiwa wamwambie hawa striker wamesajiliwa kufungwa. Kuna Selemani Mwalimu. Naweza kusema Mukwala wakati mwingine hivi, wakati mwingine hivi. Anaweza kukupa kizuri, akakupa yuko 50-50, lakini Selemani Mwalimu yuko soa mzuri miguuni. Wale mabeki wao walikuwa wanacheza hivi, hawachezi hivi. Ulikuwa unaona Mutale anavokaa nao, alafu mpira ukipigwa mrefu wa kudondoka Mutale anaanza yeye. Alikuwa anaanza yeye. Kwa hiyo walitakiwa yule namba 4 na namba 5 angekuwepo mtu kama Soa au Selemani Mwalimu mwanzoni, wale wangekuwa wanacheza na huyu Elia Mpanzu pale ndani. Alikuwa mpaka, kwa sababu Elia Mpanzu akitokea pembeni anakuwa mzuri, kwa sababu kama mabeki wako mbali naye, ukikaa naye mita 2 au mita 3, kinachofuata we aidha upate kadi au kama kashaingia tuta. Yaani anakuwa mzuri akikuanzia, anakuangalia anakutokaje, uchukui mpira kwake. Lakini ukimweka na mtu hivi wana, kwa sababu nilikuwa namuona wakati mwingine yeye ndo anakuwa yuko na beki, wakati mwingine Mutale yuko na beki, wako pale pale. Kwa hiyo zile viberenge vyetu hivi hakuna walivyofanya. Jana wana Simba wote waliona kwamba Kibu Dennis ndo mwamba wa kimataifa. Na kipindi chote hiki alikuwa magoli anafunga yeye, aingie cha pili anakuweka, kwa sababu ni anapambana kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu anataka timu nje ya nchi. Na tumeona kila inapofika usajili anakwenda kwenye majaribio. Umeona? Kwa hiyo ina maana tulichokuwa tunakisema, kocha ametuangusha. Kumtoa Alassane Kante ilikuwa ahua, angeingia leo Maema alikuwa anaweza kutu, lakini kumharakisha Moses Abraham nayo ni shida kwa kuingia Chasambi ambayo ana fitness, kwa sababu hatukumuona mechi nyingi na ile mechi kubwa. Lakini wale mimi nakuwa pia Mavara, kama tutacheza vizuri, viongozi wacheze pati yao na wale wachezaji wakajue tulichokifanya hapa ni makosa. Wanapokwenda kule tunaweza kumfunga yule pia kwake, na sio kwa sisi. Tumecheza na nani? Gaborone.
Gaborone.
Tulomfunga 3 nani?
Ni Gaborone?
3 kwao. Hapa mshike mshike ndege tunduni, nanga ilikuwa inapaa. Yule mwingine nayo tulimfunga kule, kuja hapa nanga inapaa. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi mashabiki wote tujue tuirudishe hadhi yetu ya kwa Mkapa. Lakini viongozi pia warudishe hadhi yao ya kwa Mkapa. Kocha anatakiwa kujua hii timu kubwa, asiende kufanya blanda.